Kwanza ni kweli nitakuwa na mwenyekiti hapa wa chama cha madereva Bwana Shabani Mdemu, lakini pia kuna mjumbe mwingine ambaye ameongezeka japo nilisahau kumtambulisha hapo awali. Yeye ni Cosmas Hindi, yeye ni mjumbe katika chama cha madereva. Karibuni sana.
Asante.
Shabani, tulikuwa wote wiki iliyopita na nafikiri tuliweza kuzungumza changamoto ambazo mlikuwa mnakabiliana nazo, lakini kikubwa mkawa mmelalamika kuhusiana na swala la ukataji wa point kwa madereva wenu, na nyinyi mmekuwa watetezi wakubwa na mlipigania hilo. Kitu gani kiliendelea? Kuna hatua zozote zilichukuliwa kutokana na malalamiko ambayo mmeyatoa?
Kwanza ni kwamba jambo lile bado tunalipinga mpaka leo, hatukubaliani nalo kwa sababu swala la kukata pointi ni lazima tukae pande zote tukubaliane tunakata pointi kwa utaratibu gani. Kwa hiyo hii si tulipinga, na nafikiri tulitegemea sana labda tungekutana na mheshimiwa hapa Bwana Mpinga angalau tuweze kuelekezana kwamba jambo hili tunalipeleka katika utaratibu usio sahihi. Lakini jambo la msingi ambalo naliona mimi ni kwamba swala la point huwezi kumkata point, lakini kwa sababu kauli mbiu yetu kubwa ni nini? Kwanza dereva apewe haki zake, ndipo sheria hii sasa zianze kumfuatilia dereva.
Labda kwa sababu hakukuwepo, tulikuwa na Bwana Stani hapo wiki iliyopita, tulizungumza swala la ukataji wa point kwa madereva. Wewe mtazamo wako hupi katika hili kama mjumbe?
Mimi mtazamo wangu kama mjumbe, mimi naona haliko sawa kwa wakati tulionao. Kwanza kama alivyosema mwenyekiti hapa, swala la msingi kwamba huyo unayetaka kumkata pointi kwanza uangalie amepata stahiki zake, na kama amepata una uwezo ukamfuatilia kwa mambo mengine.
Sasa mwenyekiti, nachotaka kufahamu kwamba mmetoa malalamiko hayo, lakini kitu gani kiliendelea katikati? Bado hali hiyo inaendelea au ina ukubwa wa kiasi gani mpaka sasa hivi? Bado mnapata hizi changamoto kutoka kwa madereva wenu wanalalamika haya masuala?
Ya, malalamiko ni mengi, malalamiko ni mengi, na nafikiri maana ya kuja kwenye vyombo vya habari ni kwamba sasa Bwana Mpinga atambue uwepo wa sisi kwamba swala hilo sisi tulitaki sie kamletea madhara, kwa sababu hakuna dereva ambaye sasa hivi tutaendelea tena kuvumilia kumuona anakatwa pointi zake wakati haki zake za msingi bado hajapewa. Lakini pia tunasisitiza ikumbukwe kwamba Mpinga yeye ni katibu kwenye kamati iliyoundwa na waziri mstaafu, yeye ni katibu kwenye kamati ya kutatua kero za madereva ya kudumu. Sasa kama yeye ameshindwa kutatua haya ya kudumu, anaanzaje kutenga sheria zake? Lakini ukiangalia kwa haraka sana ni kwamba tatizo la Mpinga ana nafasi nyingi mno ndio zinamsumbua. Madaraka aliyopewa ni makubwa mno, ni mengi, na hili ndio tatizo. Haiwezekani Mpinga tunakubaliana sisi, tuna dokumenti zake hapa, tumekubaliana kwamba gari zikaguliwa kwa mwezi mara moja, tulikubaliana, dokumenti zipo, lakini hili halikutekelezeka. Mpinga huyu anachokifanya yeye ni kwamba ana namna, baada ya sisi kumkatalia kwenda kusoma, lakini si dhamira yetu ya kukataa kwenda kusoma, tunakwenda kwa utaratibu gani? Sasa anairudisha hii kanuni ili ionekane zoezi lake la madereva kurudi shule limekuwa liko pale pale. Sasa hii kitu sisi bado hatuikubali. Swala la kwenda shule sisi hatukatai, tutakwenda kwa sababu hiyo ni utaratibu wa mtu, lakini tunakwenda kwa utaratibu gani? Na ndio maana aliulizwa hata na Mheshimiwa Rais mstaafu pale kwenye mkutano wetu Bungo Plaza pale kwamba sawa, hawa waende wakasome, ajira yao inakaa na nani? Nani anailinda ajira? Sasa hili hakulijibia kwa ufasaha, lakini amekuja na staili ya kukata point. Miundombinu yetu sio rafiki Tanzania kwa sasa hivi. Unamkateje mtu point kwa barabara zetu zilivyo kwa sasa hivi? Kwa sababu sasa hivi ukiangalia gari ni nyingi na barabara ni ndogo, imeelemewa sasa. Sasa ni lazima tukae tunaitengenezeje sheria au ina point unamkata kwa utaratibu gani? Kwa mfano humu kuna kesi zingine amekata dereva amempa faini za ajabu, tairi bovu, tairi mbovu, dereva anakatwa point yake. Swala la mmiliki, kwa sababu swala la tairi ni mmiliki ndo anayehusika, lakini tairi ile ukumbuke gari iliruhusiwa ikatoka. Sasa yule polisi aliyoruhusu ile gari itoke pale, yeye amekatwa nyota gani? Kama dhamira yetu ni kufanya kazi kama timu, yeye mtu wake huyu amempunguza kitu gani kwenye utumishi wake? Sasa isionekane kila kosa ni dereva, kila kosa ni dereva. Hii kitu haiwezekani. Na kuna mwingine alimkamata dereva wetu mwingine, mheshimiwa. Askari wake alikamata dereva pale. Akasema washa gari. Kawasha gari, gari imetoa moshi, akasema ni kosa. Sasa kama gari isitoe moshi, hiyo itakuwa gari sasa. Lakini alipoulizwa alijibu tu kwamba hao ni wageni. Sasa wageni wanakuja kwenye kazi za umma. Hii ni hatari. Kwa hiyo ni lazima afike tu mahala Mpinga akubali kwamba swala la point litamgharimu na sisi hatutalikubali.
Labda mheshimiwa, nikirudi kwa mjumbe hapo Cosmas.
Naam.
Amezungumza hapa Shabani kwamba inawezekana gari ikawa na tairi mbovu, lakini yule dereva akapigwa faini. Sasa Makubaliano yakoje kati ya dereva na mmiliki? Gari linapokuwa na tatizo, nani anapaswa